Mama, mi nadhani mzee yuko sahihi. Kwa nini hamna imani na mzee? Sasa mnataka mzee aendelee kugombana na huyo ndugu yake mpaka lini? Tayari ameshashikilia mpini na mzee ameshikilia makali. Nyinyi hampaswi kuanza kumfanya mzee mpaka ajisikie kwamba kitu anachoenda kukifanya sio kitu kizuri. Huyu mzee anapambana kwa ajili ya hii familia, na tukipoteza makaratasi, manake mzee amepoteza kila kitu. Hicho ndicho mnachokitaka wewe pamoja na dada.
Mimi hiyo siyo changamoto yangu Jose. Changamoto yangu ni baba yako kwenda kujishusha kwa yule nguruwe pori, kwa sababu namjua yule msichana alivyokuwa na dharau, namna ambavyo atakavyokuwa anatuchukulia sasa. Na sasa hivi atakwenda kudai pesa nyingi zaidi kutoka kwa baba yako. Najua kitu ambacho anachokitaka, na najua aliyoko nyuma ya haya yote ni Ramlitha pia. Wale wakikaa wakishikamana, wakishauriana, na kuambia watampeleka baba yako mbio. Na baba yako alivyokuwa mjinga, tusipomwangalia kwa umakini tutapoteza kila kitu.
Lakini mama, mimi nadhani mwenye uchungu zaidi ni mzee, kwa sababu angalia hivi vitu vyote, nyumba, ofisi, na investment zote ambazo tuko nazo ni baba amezitafuta. Sasa kwa nini leo akapate tu kwenda kuzichezea namna hiyo? Sidhani. Najua baba atamtriki yule Cheryl, na kwa sababu atumie akili, basi ataingia kwenye mfumo wa baba. Wewe mpe mzee imani, mwamini mzee, alafu utaona jinsi ambavyo mambo yatakavyokwenda. Mimi nina imani na baba 100%. Mama, hatuna njia nyingine ya kuweza kufanya, hatuwezi kupoteza kila kitu.
Na ni afadhali aweze kuzipata, kwa sababu kwa kweli mimi tokea hizi documents zimepotea hapa nyumbani, hata usingizi kuweza kupata vizuri siwezi kupata vizuri. Nimekaa kwa wasiwasi kila wakati, najiuliza kesho kitakachotokea ni nini. Yaani hata baba yako alivyoamua kuairisha hii kwenda mahakamani, angalau ilinipa imani. Nilikuwa najiuliza sasa huko mahakamani tunapeleka kitu gani? Yaani hapa penyewe bado hata moyo wangu hujakaa kwa kutengamaa, kwa sababu najua kitakachofanyika kinaweza kuwa ni kibaya katika familia yetu, na mimi siwezi kuishi katika mazingira ya umasikini. Baba, unaona kile ambacho unachotaka kwenda kukifanya kitakuwa na faida kwa upande wetu, kwamba Cheryl hatochukua hiyo kama ni sehemu ya kuweza kukuchapia. Tusije tukawa tumeenda kumpa nafasi baba. Mimi huo ndo uoga wangu, na ndio maana pale katika kile kikao nilisema kwamba yani siwezi kumwamini Cheryl, na hivi tena huko najua kabisa atakuwa ameshajipanga vizuri, na hata kama ameshamwakilisha ule mwanasheria wake hizo taarifa, nadhani watakuwa wameshauriana vizuri.
Helen, chochote kinachotakiwa ni lazima kiweze kufanyika, na hata kama Cheryl amepanga baya, hata nisipoongea naye bado atalitekeleza tu hilo baya lake, lakini nataka niongee naye niweze kujua mpango wake ni upi na anachokitaka ni kitu gani. Kama naweza kumpatia nikampatia, tukaachana na masuala ya kusumbua na mahakamani, kwa sababu mambo ya kwenda mahakamani kupigwa tarehe huwa ni upotezaji wa muda. Tungefanya vitu vingine na akili zetu ziweze kuwekeza zaidi katika kazi na sio haya masuala ya mahakama. Na wewe pia nina kikao na wewe kwa kile ambacho ulichokifanya huko nyuma, umesababishia hasara kubwa sana kampuni.
Mimi baba nimesababishia hasara? Yaani mimi ambaye nilikuwa nasababisha hiyo kampuni iweze kuendelea na kufanya kila kitu vile inavyotakiwa, leo nimeweza kusababishia hasara katika kampuni. Kivipi baba? Mbona nashindwa kukuelewa baba? Au baba hutaki mimi niweze kufanya kazi katika kampuni yako? Kwa sababu mara ya kwanza ulinishtumu kwa watu ninaoajiri. Sasa hivi unaniambia kwamba mimi nimesababisha hasara katika kampuni yako. Kivipi baba?
Wewe, wakati nimekupa access ya kuweza kufanya manunuzi katika kampuni, hapo ndipo hasara ilipoingia. Ulikuwa unanunua vitu kwa bei ambayo sio bei halisi ya kitu ambacho kinavyouzwa. Unanunua kitu mara tatu ya kitu kinavyouzwa. Uliwahi kuona wapi? Ni mfanya biashara gani ambaye anaweza kufanya kitu cha namna hiyo? Utakuja ofisini kwangu nitakuonyesha hiyo Excel namna ambavyo ulivyoingizia hasara kampuni.
Madonna, nadhani kuanzia sasa hivi inabidi tufanye kazi vile inavyotakiwa, kwa sababu ulinikataa kwa kipindi kirefu sana na ukataka kunisababishia matatizo makubwa ya kuweza kufukuzwa kazi. Lakini guess what? Mungu yuko upande wangu. Leo nimerejeshwa tena katika kampuni katika kitengo kile kile ambacho ulikuwa unakataa, na ninatakiwa nifanye masuala ya project. Sasa nakuuliza, ni kazi gani ambazo wewe zinakushinda ambazo unataka kunipatia mimi?
Sikiliza Bwana Kisuti, nikwambie, Hapa kazi zilizopo ni nyingi. Kinachotakiwa ni wewe kuweza kuchukua kazi za Ramlitha na mimi nikafanya kazi ambazo zinanihusu. Lakini pia kumbuke kuna wateja ambao tunataka tufanye presentation ili waweze kuelewa ni namna gani ambavyo tunafanya kazi, waweze kutupa kazi zaidi. Sijui kama unanielewa hicho nachokizungumza, ama kinapita huko kinatokea huko. Kwa hiyo nenda kachukua kiti, sio kusimama kama msurubati. Uje uketi hapa niweze kukuelekeza ni nini unatakiwa kufanya.
Na sio kunielekeza kimakosa kama alivyokuwa anafanya ule mshenzi mwenzio Ramlitha hapa. Nataka unielekeze kitu kinachoeleweka, niweze kuelewa, nifanye kazi ambayo inayotakiwa kuweza kufanyika na sio kuweza kufukuzwa kazi, kwa sababu safari hii mimi ninachotafuta ni kuweza kupandishwa cheo na sio kukaa sehemu moja kama mdudu, kama mlivyokaa wewe na mwenzio. Hamna cheo chochote mlichopanda, lakini mimi nimepata nafasi ya kuweza kubadilishwa vitengo kama hivi.
Umebadilisha kitengo au unafanyiwa majaribio? Eh, wewe unaona namna ambavyo unavyopelekwa ni kama popcorn, unatangatanga utulii sehemu moja, alafu unasema kwamba umebadilisha kitengo. Hebu simisumbue bwana, mimi siniumize akili kabisa. Achana na hizo habari za ujinga. Sikiza nikwambie, nenda kachukue kiti, vuta kiti, puruta, njoo keti hapa nikuelekeze mambo ya mdomo. Waachie wanawake. Hapa umekuja kazini bwana Kisuti.
Mzee Isaac ametuma meseji, amesema kwamba anataka kutuona tuweze kuzungumza naye, especially wewe. Mimi nahisi naenda tu kama niongeza. Sasa niambie, leo anataka kuweza kuzungumza na sisi, uko tayari muda gani?
Maji yamemfika shingoni, eh? Sasa anatafuta mahali pa kuweza kupumulia. Asifikiri kwamba mimi nitamfanyia mambo marahisi mpaka aweze kunipa kile ninachokitaka. Ni mazungumzo gani hayo aliyosema? Kwa sababu mimi nilishamlima bloku muda mrefu sana. Sitaki hata mawasiliano na yeye.
Ila Cheryl una roho ngumu, unampiga bloku kakaako. Mimi sijui ni kitu gani ambacho anataka kuzungumza na sisi, lakini amesema ni muhimu sana na itakuwa ni sehemu ya utulivu na sio sehemu nyingine, itakuwa ni ofisini kwake. Ana maongezi ambayo ni ya muhimu sana. Sasa mimi sijui umuhimu huo ni upi. Mimi nadhani umuhimu huo ni ule zile karatasi tu. Hicho ndicho akili yangu inachoniambia. Sidhani kama kuna kitu kingine ambacho anaweza kutuitia pale. Nadhani maji yamezidi unga. Twende tukamsikilize, tusikatae neno.
Mi sijali ni wapi ambapo anataka kuzungumza na sisi, hata kama ingekuwa ni sokoni. Unafikiri mimi najali? Ninachotaka ni yeye kuweza kunipa haki yangu na asiache kunizungusha zungusha mara nasafiri mara na nini wakati yuko hapa hapa. Tumalize huu mzizi wa fitina, aone kama kuna kitu atabaki nacho. Akinipa mimi nusu, kama hizo zitakazobaki wataweza kuweza kuendeleza na kungurumisha familia yao kama walivyozoea kungurumisha na kuweza kunyanyasa watu. Tena mimi nitatoa share zangu kabisa katika hiyo kampuni na kuwekeza katika kampuni nyingine. Zipo nyingi sana.
Punguza hasira shangazi. Twende tukajiandae. Twende tukamsikilize. Mimi nashauri tena. Wala hata usiende na hasira. Kuwa mvumilivu, msikilize mtu. Kila atakachokizungumza, utampa yale ambayo wewe unayoyataka ili aweze kuelewa kwamba wewe mpango wako uko vipi na ni kipi ambacho unachokitaka. Basi.
Unanipita hapa Jamila, uone kama ni baba yako nimekaa? Huyu mama yako mwenye kichwa cha farasi yuko wapi?
Sina mama ambaye ana kichwa cha farasi. Nina mama ambaye ana kichwa kizuri tu. Mama mchapakazi anayejituma kupita kiasi. Na kwa sasa mamangu hayupo kwa sababu anajua namna gani ya kuweza kujituma. Basi amekwenda kujituma. Na nimekusalimia hapa mzee wangu, hujaitika. Umeniangalia kwa jicho baya. Mimi nifanyeje sasa baba?
Huyo mama yako anayekupa kiburi, anayekupa kiburi, unapita unanisalimia shikaba na kupita. Mwambie akutafutie mahali pa kupeleka, na hata akitaka kufanya vyovyote anavyotaka kufanya, bado nitaoa yule mwanamke ninayemtaka na nitamleta hapa nyumbani. Hakuna mabadiliko yoyote yaliyotokea. Asifikiri kwamba eti kwa kunitisha mimi nitakaa na kuogopa. Hata kama ni polisi, nitamleta hapa nyumbani. Simtaki mama yako kwa sababu nimemchoka. Siishi na nguo za zamani mimi.
Aha, sasa nimekuelewa. Ni kwamba unachotaka ni kuweza kumfukuza mama hapa. Lakini mimi naona hilo swala halitowezekana. Na huyo mwanamke ambaye unajipanga kwamba kuweza kumleta hapa baba, mimi sio mtoto mdogo. Tutashirikiana na mama kuweza kumuonyesha action. Hatokaa kwa amani. Yaani hapa tuko tayari hata kulala polisi kila siku. Mzee wangu, Na kama ni laana kama unavyosemaga, iandae hiyo laana. Lakini kuna mtu ambaye ataondoka, lakini sio mimi na mama yangu. Mungu wangu we! Kwa hiyo mama sasa hivi anajua kwamba mimi ni mjamzito. Najua kabisa huko aliko, yaani anatamani hata kuweza kuchomeka. Siwezi kuwasha simu yangu kwa sasa, ni bora nikaizima. Najua mdogo wangu atakuwa ananitafuta ili aweze kunipa habari, lakini nitawezaje kumwambia kwamba dada yako nimeanguka? Na hata nilianguka kwake hana mpango na mimi. Yaani hapa mjini ni kama niko peke yangu, na nikifukuzwa sasa nitaenda wapi? Sina jirani, sina ndugu, sina mtu yoyote ambaye anaweza kunisaidia. Ni lazima niweze kujikomboleza hapa kwa kina Ramlitha. Kwa hiyo dada amekwenda kubeba ujauzito na baba wa mtoto. Unaniuliza mimi kuhusiana na baba wa mtoto? Baba wa mtoto huyo dada yako ni mwenda wazimu, tena asije kasubutu kubeba ako katumbo kake kamekaa kama parashuti, aje akaleta huku kijijini kuja kunitia mimi aibu. Unaona sasa, mimi nilidhani amekwenda kufanya kazi. Yaani niliposikia tu matatizo nikajua kuna kitu ambacho kitakuwa sio cha kawaida. Angalia sasa, ameenda kubeba ujauzito, amesahau maisha ambayo tunaishi hapa nyumbani, anataka kwenda kuleta mzigo mwingine. Nyinyi wawili tu mmekuwa ni shida katika maisha yangu. Sasa atakuwa mama atakuwa anakaa wapi? Na huyu anayemsaidia anamsaidia kwa sababu gani? Si ungemwambia tu aende kwa huyo baba wa mtoto wakapate kulea mtoto pamoja? Jamani dada, na alikuwa ni tumaini langu mimi la njia kwenda mjini, ili na mimi angalau nikapate kupaona huko mjini. Nasikia kazi ziko nyingi na magari pia yako mengi, sio kama huku kijijini, na watu wanaishi maisha tofauti, sio kama huku kijijini. Na wewe kama unataka kwenda huko mjini ukapate kubeba mimba uweze kuleta huku kijijini, hey, kwa taarifa yako hakuna mtu yuko hapa kwa ajili ya kuwapokea mkiwa mmebeba mimba, mmebebeshwa mimba huko mjini. Unataka kwenda mjini na wakati huyo mwenzako ameenda huko mjini, hakuna faida yoyote aliyoileta. Eh? Wewe Malimbuko utakaa hapa nyumbani, utalima vibarua kama mimi mama yako nimeishi kwa vibarua na gongo, ndivyo utakavyoishi. Nataka unisikilize kwa makini. Wale wanga wawili wanakuja leo, itabidi uweze kuwatizama. Weka macho yako kwa karibu kabisa, ukiwa unawafuatilia kila hatua ya kitu wanachokifanya. Namzungumzia Ramlitha na Cheryl. Baba anataka kuzungumza nao. Kuna vitu vya muhimu sana ambavyo wanavyo vya kwetu, inabidi waweze kuvirejesha, walivichukua nyumbani. Kwa hiyo tafadhali, wale wanga wawili na wezi wawili wanapofika, jicho lako lisiondoke kwao.
Na kwa kweli wale ni wanga, wale ndo wachawi, yaani mchawi Karaba na mchawi msaidizi wa Karaba. Siwezi kuondoa macho yangu dhidi yao kwa sababu nawajua. Jamani, na baba yako bosi anataka kuongea na hawa wanga. Sulisha wafagia. Nikapitisha kabisa kifagio waondoke, na nikafurahia kwa nini, kwa sababu wameondoka. Nilikuwa nachukia kuweza kuwaona hapa jamani, na namna ambavyo walikuwa wanajaza tu nafasi. Kila mwingine akipita na makalio yake makubwa, kwa nafikiri kila mtu anapenda makalio makubwa.
Tena asije akaingia ofisi yoyote ile. Yaani anaenda kwa baba na wanaondokea hapo. Habari ya kwenda kumsalimia sijui nani, kumsalimia nani, watakutana huko nje, sio katika ofisi hii. Na ikitokea kitu cha namna hiyo, tafadhali naomba nitaarifu mapema kabisa, ili niweze kuweza kukomesha. Wametuharibia sana maisha yetu. Yaani tumekaa badala ya kuweza kufanya mambo yetu mengi, tukae tuanze kuwafikiria wao vitu ambavyo wanavyovifanya vya upuuzi. Wanaiba, wezi wakubwa wameiba nyumbani kwetu.
Bosi usijali kuhusiana na hilo. Najua yule Madonna kichwa akisikia kwamba watu wamekuja, namna ambavyo atakavyoruka akimwona Ramlitha mwenyewe anavyotetemeka. Hey, yani lazima tuke jidai kama rafiki mzuri, rafiki ambaye anajua kumpigania rafiki yake, na mimi nitakopa hapo kama wa kumkomesha. Yani sitomwacha hapo apumue hata kidogo. Bosi, swala hilo niachie na nitakuita bosi wangu tena. Kuja nienda pale reception kabisa, nikakaa hapo nianze kuangalia, yani nitatoa macho kama ndubwi.
Ah, mbona huyu msichana wako anakimbia namna hii? Au kuna tatizo kwani? Au umemfukuza?
Hapana, sijamfukuza, lakini anatakiwa kakae pale reception. Leo anakuja Ramlitha pamoja na Cheryl. Baba anataka kuongea nao. Unajua katika zile document Cheryl ambazo anazo, baba amekaa akafikiria, akaona kwamba anaweza kupoteza kila kitu. Kwa hiyo labda amemuita waje wafanye negotiation.
Ndio nimemuita hapa kuja kumpatia maelekezo huyu wa reception. Yeye ndo atakayekuwa macho yetu. Unajua kwa sasa sina mtu mwingine ambaye anaweza kumwamini hapa zaidi ya nyinyi wawili.
Na huyo kazi anaiweza. Macho yake yamekaa juu juu kama vile samaki. Sasa nilikuwa nimekuja kuambia kitu kimoja. Hii kazi ya project mbona ni mtiti? Yaani nasoma vitu havieleweki. Hii kazi sio ya mchezo. Na hawa majamaa hata wanapojaribu kunielekeza, tena kama Madonna ndo ajue kuelekeza kabisa. Najiuliza mtu kama huyo aliwezaje kuajiriwa? Kazi ya ualimu haiwezi. Alafu huwezi kuamini wateja wote ambao alikuwa nao Ramlitha ndio nimepewa mimi.
Oscar, kusema la ukweli itabidi ujitahidi. Yaani mzee wangu anategemea hizo kazi kupita maelezo. Hivi unajua mzee wangu sasa hivi amekuwa kama mbogo. Unajua ameenda akaniambia kitu gani? Wakati tukiwa tunakuja, tulikuwa na kikao cha familia. Kwenye hicho kikao yani kumewaka moto. Mimi nimemuuliza maswali, nimewashiwa moto, nimeambiwa kwamba limesababishia hasara kampuni. Hapa nasubiri au wakisha kuja, wakishamaliza mazungumzo, nikapate kuangalia hiyo hasara yangu niliyosababisha. Kwa hiyo mwenzangu, itakubidi tu uweze kupambana. Wacha mpaka mambo yaweze kupungua kidogo ukali.
Nisamehe sana kwa kuwapotezea muda wenu, lakini nimewaita hapa ili niweze kuja kusikia mawazo yenu na kujua ni kitu gani ambacho Sheryl unakitaka, lakini nisingeweza kukuita Sheryl peke yako. Najua jambo hili utakuwa umemshirikisha Ramlitha na mnashirikiana na Ramlitha kuweza kuongozana. Sasa nataka leo uniambie mbele ya mwenzako ama rafiki yako ni kitu gani unachokitaka kutoka kwangu.
Kwanza kabisa, naomba niweze kuweka kwanza mambo sawa kabla tujaweza kuendelea. Kuna kitu ambacho bosi unakifahamu ambacho sivyo kilivyo. Hakuna chochote mimi ninachoshauriana na Sheryl zaidi ya makazi ambayo tunayoishi na mambo yanayotuhusu mimi na Sheryl. Kwa hiyo sidhani kama kikao hiki kama ni cha kwenu kama familia, kwanza mimi kinanihusu niweze kuwepo hapa. Naweza kusubiri tu nje.
Ramlitha, unapoteza muda wako. Hata ukimwelewesha hawezi kukuelewa, kwa sababu ndicho kilichojengeka katika kichwa chake na taswira ambayo yuko nayo. Lakini sikuja hapa kwa sababu hiyo. Unataka kujua mimi nataka nini? Wewe unajua mimi nataka kitu gani? Kwa sababu mali za baba yetu zote wewe ulizichukua. Ulitegemea mimi naishije? Na hata siku moja hukuwahi kuniambia kwamba kuna mali za baba ambazo aliziacha, mpaka nilipokuta barua kipindi tunauza ile nyumba. Tena kwa kunidanganya nikiwa sijui hiyo nyumba ikiwa inauzwa ili ifanyike nini. Na uliniacha mimi nikaweza kukaa kwa majirani, ihali wewe ulichukua pesa na kuja kuwekeza nyumbani kwako. Ramlitha, usiondoke. Kaa hapa. Usikie chochote tunachokizungumza, hakuna siri tena.